Hello, mambo vipi? Naitwa Ladi aka Bro Snitch wa Kishua. Mimi ni yule mtangazaji nayejaji watangazaji wenu wanaotangaza matangazo ambayo yako fake. Tuko naye pamoja kati ya vijana ambao ni wakubwa wa hapa nyumbani, moja kati ya director tena photographer mkubwa wa hapa nyumbani. Nafikiri ngoja tupige naye story afu utajua kazi zake, atakwambia nini anafanya na vitu kama hivyo. Brother, mambo vipi?
Ah, fresh yes.
Inakuaje?
Niko poa.
Baisa, labda tena kwenye kamera za Sadi TV online unaweza ukajitambulisha tena watu wakakujua vizuri. Unajua tena nini, sisi ndo tunakufahamu.
Ya, kwa majina yangu kamili kabisa yani ambayo nilipewa na wazazi, naitwa Ndikumana Isaac. Lakini nikawa nimejipa jina la Kabaisa.
Ndio.
Sasa wengi sana wanajua hilo la Kabaisa, lakini hilo la Ndikumana Isaac wengi hawalifahamu hata kidogo.
Ndio.
Wanaolifahamu sana zaidi ni Kabaisa. Ya, ndio hivyo.
Vizuri sana. Tulikuona mmoja kati ya kazi ambazo zilifanyika hapa nyumbani, pia tunakuona kwenye picha baadhi ambazo tunaziona hapa nyumbani. Ni kipi ambacho labda muda unautofautisha ufanye kudirect, ufanye kupiga picha, kwa upande wako hii inaishije labda?
Hiyo hapo inategemeana na jinsi nilivyopata kazi.
Ndio.
Kama ni mtu ambaye anakuja anahitaji video ashutiwe, naenda huko huko.
Ndio.
Lakini kama ni mtu anahitaji picha, anaenda huko huko. Inategemeana sana mtu anayekuja anahitaji kitu gani kutoka kwangu.
Ndio.
Ya, ndio hivyo.
Una uzoefu gani labda wa picha? Tuongelee kwanza kwenye picha, maana watu wengi wanajiulizaga huyu Kabaisa ambaye anapiga picha kama hizi ni nani? Labda nikuambie wewe mtazamaji wa Sadi TV online unayetuangalia hapa, huyu ndo Kabaisa ambaye kwenye picha nyingi nzuri za hapa nyumbani unaonaga Kabaisa pale ni huyu kijana hapa. Labda tumuulize ana experience gani labda ya miaka mingapi kwenye kupiga picha labda kwa mazingira ya hapa nyumbani.
Ya, okay, kwenye masuala ya picha bado kingali chini sana.
Ndio.
Sijawa na kiwango kikubwa kivile. Ni ile tu ya kujitahidi, lakini bado nikingali na kiwango kidogo sana ambacho kipo chini. Ya, kwa sababu nakumbuka ilikuwa mwaka 2020 kipindi si 20 kipindi corona ambayo ilikuwa ule ugonjwa wa corona ambao ulikuwa umetawala dunia. Kipindi kile ndo nilipataga tu fursa fulani hivi, bahati tu ya kwenda kusoma tu, kusomea masuala ya video editing, graphics design. Lakini sasa kwenye masuala ya photo sasa nikawa najibezi sana, lakini pale ninapotaka kufikia bado sipafikia. La kutokana na jinsi gani maphotographer wapo wengi, wa kutengeneza picha wapo wengi tena sana tena sana. Sasa mimi mara nyingi waga nafuatiliaga sana wa Nigeria, wa Ghana, wa Burkina Faso na baadhi ya watu wengine wengine sana ambao wanajua kutengeneza picha, lakini mimi nikiangalia picha zangu naona bado sana. Lakini waga mimi nashangaza kuona sehemu ambapo unapoishi kitu unachokitengeneza huwa wanakikubali, lakini mimi kwangu bado sana kingali chini sana.
Ndio.
Ya, ndio hivyo.
Labda wakati unapata fursa ya kwenda kusoma labda ulifanya miaka mingapi?
Ya, kwenda kusoma nilisoma tu miezi mitatu. Nilikaa kwa miezi mitatu. Lakini sasa kile ambacho nilifundishwa shuleni sio kile ambacho ninachokifanya. Sema tu shuleni tu wanakuonyesha tu mwanzo wa kitu unatakiwa ufanye hivi na hivi basi. Kinachobaki ni wewe akili yako ifanye nini? Ifanye kazi. Ukisema kwamba eti utumie kile ambacho ulifundishwa shuleni, hauwezi ukafika popote hata kidogo.
Ndio.
Tumia akili yako na juhudi zako na kufuatia watu wengine wanafanyaje. Ya, ndio hivyo.
Ndio. Vizuri sana. Na labda tuzungumzie upande wa video sasa. Maana tumekuona kwenye Bushikana ya True Music, tumekuona kwenye nyimbo nyingi sana tuseme za hapo nyuma, lakini tena tukakuona kimya kabisa, tukakuona umeangukia kwenye picha. Nini sababu ya wewe kuachana na kudirect na kuingia kwenye picha?
Okay, kwa masuala ya kudirect, na maana video sio kitu cha kitoto.
Ndio. Ndio.
Video inaomba vitu vingi sana.
Ndio.
Sasa unakuta mtu video anakuambia nishutie video 60,000, nishutie video 50,000, unaona? Sasa hiyo ni video au ni picha? Kwa sababu kwenye video kuna gharama kubwa sana ambayo unakuta inahitajika. Kuna baadhi ya vifaa inatakiwa ukodi sehemu, unaona? Kuna vitu vingi vinahitaji kuonekana pale. Sasa kama ni mtu ambaye amekuja ukimwambia gharama ambazo zinahitajika kwenye video, atakwambia mimi hiyo hela sina. Hebu fanye hivyo hivyo. Ndio maana mara nyingi kwenye haya mazingira tunayoishi na hapa tunapoishi unakuta video zinakuwa mbovu sana. Mimi sijawahi kuonaga video yenye ubora zaidi. Unaona kwa sababu gani? Hela wanayoitoa ni ndogo sana. Watu wanafanya kazi sababu ya njaa. Anaona pato 50,000 nitanunua mkaa, unaona, nitanunua sijui vitu gani, unaona? Lakini kwenye swala la video hapa kwetu bado sana, tena bado sana. Kwa sababu gani? Tukiangalia kamera tunazozitumia ni kama kamera za kupiga picha. Unaona, kwa sababu watu wengine wazoefu ambao wakubwa zetu ambao wameshafika mbali wanatumia kamera kubwa.
Sisi wengine tunatumia hizi Canon, wengine Nikon, unaona. Lakini tukiangalia ma director wengine unakuta wanatumia Maredi, wanatumia Sony. Sasa wewe unataka uchukue Sony na Canon hizi 5D na penyewe 5D, wengine unakuta wanashoot video na tuniko Canon tunaitwa T, unaona. Sasa wewe unahitaji kuwa na video yenye ubora. Unaona? Ndio maana sasa nakwambia video za hapa kambini hazinaga utofauti na picha.
Ndio.
Kwanza zinazidiwa na picha kwa sababu kwenye picha penyewe unaweza, kwa sababu kwa mfano kama mimi picha moja naweza kaipigia 2000 au 1500. Sasa afu wewe unaenda kushuti video 50,000, tutalingana hela hata kidogo. Sasa ndio maana nakwambia video za humu kambi ni kambini kweli, video za hapa kambini kwetu bado sana. Yaani bado sana. Itabidi tu mabosi wenyewe ambao wanaotoa kazi kwa watu wajiongeze kutoa hela. Hata mimi mwenyewe nishawahi kushuti video humu, lakini siwezi kusema kwamba mimi nilifanya kazi yenye ubora au kazi kubwa sana, hapana. Ile pale ni kama vile najifunza ili kile ambacho nilichoelekezwa kisije kikapotea. Au na ile ya kufuatilia mtandaoni na huyu amefanya hivi, acha na mimi nifanye nini? Nifanye hivi. Hata penyewe sasa hao wengine wa humu humu wote, eh? Yaani kama vile tu wapo shuleni wanajifunza. Yaani ile ni kujifunza, sio useme tu wanafanya kazi, ile ni kujifunza. Lakini wanaweza kaenda sehemu ambapo ni tofauti na hapa, ambapo kuna kuwa na vifaa vizuri ili asije akawa mshamba wa kutumia vile vitu. Ya ndio hivyo.
Ndio. Vizuri sana. Na we labda mtu anaweza kataka kusikia ama kujua Kabaisa anapatikanaje? Kabaisa tunamzoea kwenye picha, labda kunipiga picha shingapi, wape kidogo maelekezo, anaku approach vipi na vitu kama hivyo.
Okay, mimi kwenye masuala ya picha na kunipata. Cha kwanza kunipata kwanza, Facebook natumia Isaac Kabaisa, TikTok Isaac Kabaisa, Instagram Isaac Kabaisa. Na kwenye YouTube ndio hilo hilo Isaac. Kwenye YouTube natumia, kwenye YouTube kuna channel yangu inaitwa Sani TV. Ndio ipo pale YouTube. Okay, na kwenye masuala ya picha napo. Picha inategemeana na picha yenyewe unayohitaji. Kwa sababu wengi wanapigwa picha ambazo hawajapata mpodo, yani kama vile kupakwa makeup nini. Na picha nzuri, kama wewe ni modo, kama unahitaji picha nzuri, lazima kwanza upigwe makeup. Na ukipigwa makeup unakuta picha ipo kwenye gharama ya 5,000. Kwa sababu yule mtu aliyekupiga makeup anatakiwa alipwe. Na mimi ambaye nimekupiga picha nitakiwa nilipwe, unaona? Na kuna zile za location kwenda huko sijui nature huko, kwenye nature huko polini huko ndio unakuta 1500. Ndo yani bei yangu ndo hiyo hiyo hapo.
Labda mtu anaweza kajiuliza Kabaisa labda kuna kazi gani ambazo ashazifanya kazi amini labda kutokana na picha na nini. Unajua mtu anaweza kusema kuna kipindi fulani nilipiga picha kwenye sherehe fulani hivi, ukikutana na picha za aina ile pale ujue mimi ndo nilipiga, ili kumwaminisha ule ambaye kidogo anatusikiliza hapa kwenye Sadi TV online.
Waingie pale Instagram waandike tu Isaac Kabaisa kwenye page yangu ya Isaac Kabaisa ya Facebook, picha zipo nyingi wataziona.
Ndio. Ndio. Unazingatia nini labda kwenye kupiga picha?
Kitu cha kwanza nazingatia kupiga picha kwanza. Nazingatia kwanza kamera yangu kama iko sawa, kama kadi, kama nina moto wa kutosha.
Ndio.
Hicho ndio kitu cha kwanza nazingatia kwanza. Na kitu cha pili inatakiwa mtu ambaye ninayempiga picha yupoje, ni mtu wa aina gani, unaona? Ndio hivyo.
Ndio. Kuna siku labda ushawahi kupiga picha mtu akakwambia da, umeharibu sana hii siichukui, na ameshakupa hela?
Hiyo hapo inakuwa kama vile changamoto ya kazi tu. Ndio inatokeaga, sio kila siku kitu nakifanya chenye ubora, lazima ipo siku taboronga tu.
Ndio. Ndio.
Ya ndio hivyo.
Wewe sasa kauli yako inakuwa ni ipi kwa huyo mtu ambaye anakuambia hivyo?
Kwa mtu yani namwambia nirudie kumpiga picha, ikataa narudisha hela yake.
Ndio. Yeye anakuambia nakuachia, mimi hizi picha sijazipenda.
Mimi sipendagi mambo masuala ya ugomvi wala uniachie. Mimi bwana tu nikurudishie hela yako tu. Ukikataa kupigwa picha tena na kurudishia hela yako.
Ndio.
Basi ya.
Okay, vizuri sana. Na labda Kabaisa, una lipi la kuambia mashabiki zetu wa Sadi TV online labda jioni ya leo?
Cha kwanza wa subscribe kwenye channel yenu, na cha pili wasikose kushare kila video ambao wanaipata, notification wanaoipata pale, na pia watu wazidi kufuatilia kile ambacho mnachokifanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya ndio hivyo.
Vizuri sana. Labda nigusie hichi ambacho labda kuna mtu alikuwa anatuangalia hapa akujua tumekupata wapi, tumekutana na wewe wapi na ilikuwaje mpaka tukakutana na wewe na tukafanya na wewe kitu kama hichi. Leo tumekuona hapa Beyond Studio na umefanya vitu vikali sana hapa. Labda watu wanaweza kujiuliza umehamia hapa ama nini, au hapa Ulikujaje? Yani una ushikaji gani na jamaa anayehusika hapa, kama tunavyomjua Tia Kale, mashine ya kazi na vitu kama hivyo?
Okay. Yaani usema kwamba cha kwanza mshikaji kwanza, kipindi nilianza kujuana naye ilikuwa sehemu fulani hivi center vile ndo nilianza kujuana naye, nikaona jamaa anagusagusa picha. Yaani urafiki ulianziaga hapo hapo. Sasa unajua sisi maphotographer hatunaga, yani kama vile hatunaga sehemu. Yaani popote ambao unaona hii sehemu ipo vizuri, unaenda tu kaa pale tu ili mwenzako akiwa anafanya kazi mnapeana idea. Ila asije kaanguka, ili mwe mnainuana kidogo. Yaani hapa akifanya vibaya unamwambia hapa ungefanya hivi ili mambo yaendelee kuwa mazuri. Ya ndio hivyo.
Na hapa labda leo ulikuwa unakuja kumshauri ama umekuja kutembea na vitu kama hivyo, labda mtu anayekuona hapa labda aje aseme kumbe jamaa alikuwa ameenda pale kufanya kitu fulani, labda ndio umekuja kwenye harakati zako za kupiga picha na vitu kama hivyo.
Hapana, yani mimi nimekuja kwa sababu nimekosa sehemu ya kwenda ya kushinda leo, nikaona masaa yaendi, nikaamua bora tu niende kule kwa mshikaji nipotezee tu muda tu uende ili usiku ifike mtu aende kapumzike zake usiku.
Ndio.
Ya ndio hivyo.
Labda tuseme tu asante kwa muda wako. Ulikuwa nami Eladi aka Bro Snitch wa Kishua. Mimi ni yule mtangazaji na jaji watangazaji wenu wanaotangaza matangazo ambayo ni feki. Kitaa sasa hivi kinaniita mwewe mweupe. Asante.